Nimesikia kelele. Vipi? Kuna shida?
Ndiyo Malkia, kuna jambo kwenye himaya yetu.
Unaweza ukanipeleka?
Ndiyo.
Nyinyi wakina nani? Na mbona mmekaa na ng'ombe zangu?
Ukumwelewa choku bwana?
Sikumwelewa.
Ng'ombe zangu na siku nyingi sana tafuta ng'ombe zangu, kumbe mnazo nyinyi.
Au kumbuka.
Naomba ng'ombe zangu niondoke nazo. Nyinyi wakina nani mnanipiga? Naomba ng'ombe zangu niondoke nazo.
Kulichani?
Mtu atetu mnyefile na zina Naumu.
Naumu? Ndilangeti ya kwi?
Kamanyile.
Ngakuluwa. Kuli ng'ombe?
Kuluwa nako nyi ng'ombe na zinu.
Tuwe kuluwa tuwe tuwaje. Hivi wewe wacho achio mbaye?
Malkia, nene ntamanyile. Tenti yakuno tewanjagizana zana na umwi. Afu wapitu luzinye nulukulu tulangi tulambe.
Ngati ofuma uli nene? Vyote nasikia na mchapa uo. Na mtesa uo, te wafuma uli?
Labda ngali na maka ya ziada. Maana si walinji wamlola kufumu mwanzo.
Aro aro. Mashabiki zangu pande zote, mimi kwa majina naitwa Michael Charles Seba. Mzaliwa wa Shinyanga. Mimi asili yangu kwa kabila mimi ni Msukuma, ni msanii wa Bongo Movie chipukia. Bwana, mimi nawaomba sana washabiki zangu muendelee kunisapoti. Na kweli kazi huwezi ukasema hii kazi inaweza ikampatia mshabiki kwa raha kamili, lakini naomba utakapokuwa na makosa tushauriane. Naomba sana mnitie moyo, msikate tamaa kuangalia kazi yangu. Sasa hivi nimeachia kazi ziko mbili, na ikiwa katikati na hii ya Biklona. Naomba sana nisapoti kwa nguvu zote na hamasa zaidi, naomba sana washabiki zangu.
Asante sana Mr. Michael almaarufu kama Seba. Bwana Seba.
Naam.
Sisi bwana ni kweli ni watazamaji wako, lakini kuna vitu tunahitaji kujua kutoka kwako. Wewe ni mtu ambaye tayari umeshaonyesha nguvu yako kwamba ni mtu ambaye unaipenda sanaa. Na pengine katika utengenezaji wa sanaa zako ni changamoto zipi unazozipitia mpaka sasa?
Changamoto huwezi ukasema hazipo, kwa changamoto zipo naziona, ukosefu wa wasanii, wasanii napata kuja kunisapoti kuhusu na kazi yangu. Natokea tu emergency, msanii anagoma, aleta tu tabia fulani hivi, lakini anyway haina shida, yote ni mpango ya kila mtu. Bwana, ndio hilo tu mimi napambana nalo sana. Mwezi mtu kampatia malengo.
Sawa, kwenye upande wa sanaa hayo mambo huwa yanatokea na yanakuwepo sana, lakini tukutie moyo kwamba unapohitaji wasanii pengine wanafika location, wengine hawafiki nje na makubaliano. Hicho ni kitu ambacho tukuondoe shaka, ni vitu ambavyo utapambana navyo sana mpaka siku ambayo wewe utakuja kutulia kwenye kazi yako ya sanaa. Lakini pia tupende kusema kwamba ungependa nini kifanyike kwa mashabiki zako?
Upande wa washabiki zangu nikipenda tu kifanyike kitu kimoja, kwamba mimi hasa hasa ni msanii chipukia, naomba tu sana sana wanitie moyo, waongeze tu kunishauri ambapo panakuwa na makosa kwenye kazi yangu. Ni hilo tu naomba sana.
Okay, asante sana. Lakini kwa wewe mtazamaji wa Machase Media Production, tunakuomba kabisa kabisa hapo hapo ulipo gusa link ya gusa subscribe hapo, usisahau kushare pia na kulike ili uweze kuwashirikisha ndugu na jamaa waweze kumsupport ndugu yetu hapa ambaye ni Seba Michael Charles, ili tuende pamoja na wewe.
Kweli nashukuru sana kameramani wangu kunitia moyo na kuniongezea maoni ndani ya kazi yangu, lakini ningejiweka wazi hata kwenye namba ya simu, mshabiki wangu asije akapata shida kupata mawasiliano na mimi. Kwa namba yangu ya mawasiliano ni 06 ambayo ni namba ya Halotel 06 29 41 41 04. Mimi niko hewani muda wote.
Na labda kwa WhatsApp, kwa sababu kuna mtu anaweza kuta yuko mbali akataka umtumie labda pengine kazi zako au linki zile, labda tujana ya WhatsApp kama unayo, au hiyo unatumia WhatsApp?
Kwenye namba ya WhatsApp unatumia namba tofauti, sio hiyo ambayo nimetaja. Hii namba ya WhatsApp niko hewani kwenye 07 49 44 57 74.
07 49 44 57 74.
Ndio namba hiyo, niko WhatsApp mpaka na kwenye YouTube. Kwa hiyo napatikana kwa hizo namba.
Da, asante sana Mr. Michael Charles Seba. Sisi tunakuombea tu Mungu akupe nguvu na moyo uweze kutimiza malengo yako. Asante sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Na hii ni The Boy TZ1 wanakuletea kazi kali kama hizo.